Bana, noma sana hii mshikaji wangu. Jumamosi ya Mei 25 mwaka 2024 zimeweza kufanyika shamra shamra za Da Young Africans, wananchi Yanga, wanajangwani kukabidhiwa taji la ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, likiwa ni taji la 30 la ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa klabu ya Yanga ilianzishwa Februari 11 mwaka 1935 na iliingia ligi daraja la kwanza mwaka 1948, wakati huo ligi ikiongozwa na chama cha mkoa wa Pwani. Klabu ya Yanga ilianza kushiriki ligi kuu mwaka 1965 mara tu baada ya kuanzishwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tangu kuanzishwa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, Da Young Africans imechukua kombe la ubingwa mara 30 hadi hivi sasa, huku mara ya kwanza ikibeba mwaka 1968 hadi mwaka 1972 mara tano mfululizo, na ukawa ndio mwaka wa kwanza wa klabu ya Yanga kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na baada ya hapo Yanga ilichukua ubingwa tena mwaka 1974. Kisha ubingwa mwingine tena ukadondoka mikononi kwa wananchi mwaka 1983, kisha mwaka 1985 na baadaye mwaka 1987, bila kusahau mwaka 1989. Na baada ya hapo Yanga ilibeba ubingwa tena mwaka 1991 hadi mwaka 1993 mara tatu mfululizo. Na baada ya hapo wananchi walisalia katika ubingwa tena kutoka mwaka 1996 hadi mwaka 1998 wakichukua taji la ubingwa mara tatu mfululizo. Na baada ya hapo mwaka 2002 wananchi walirudisha tena furaha yao ya taji la ubingwa, kisha wakachukua taji hilo mara mbili mfululizo kwa mwaka 2005 na mwaka 2006. Kisha wakachukua tena taji la ubingwa mara mbili mfululizo kwa mwaka 2008 na mwaka 2009. Na baada ya hapo wanajangwani waliibuka kidedea tena kwa mwaka 2011 na mwaka 2013. Kisha baada ya hapo wananchi waliweka mizizi iliyoshamiri katika taji la ubingwa kwa misimu mitatu mfululizo kutoka mwaka 2015 hadi mwaka 2017. Kisha wananchi wakajiweka sawa na kushikilia rekodi ya mataji ya ubingwa mara tatu mfululizo kutoka mwaka 2022 hadi mwaka 2024. Hapa nikizungumzia msimu ulioisha mwaka huu. Na rekodi hii ndiyo inayowafanya wananchi kuvimba kwelikweli huko mtaani kwa kufikisha mataji 30 ya ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande wa watani wao wa jadi, nikiwazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, wenyewe wana rekodi ya kuchukua mataji ya ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara 22, na kwa maana hiyo wenyewe wamepitwa mataji 8 mbele zaidi ya ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Call me Vancy Van Cromon, the one and only blue boy all the way from Bongo Gumzo. Wengine wanapenda kuniita IQ5 boy. Na kukumbusha tu, make sure umegusa maandishi yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu mara tu tunapoachia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare kwa wadau mbalimbali ili wasipitwe na mambo mazuri kama haya, au vipi mshikaji wangu? So hadi kufikia hapo mimi sina la ziada. Tukutane wakati mwingine mshikaji wangu, panapo majaliwa. Nikutakie kila la heri. Bye bye.